Niko hapa kata ya Igogo. Mtaa huu ni mtaa wa Kwimba ambapo hii leo pametokea ajali ambayo kwa kweli ni mbaya na imesababisha majeruhi. Hapo unapoona ndipo gari ikitokea juu kwenye mteremko mkali imepitiliza moja kwa moja na kuingia ndani hapa na kusababisha majeraha haya. Nikiwepo hapa katika eneo la tukio, naitwa Edmond Ruta, endelea kufuatilia nini kinachoendelea kuhusiana na ajali hii. Ni ajali iliyotokea katika makutano ya mtaa wa Minja na Kwimba katika kata ya Igogo wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wanasema wao wakiwa maeneo jirani waliona gari dogo aina ya Cresta ikiwa katika mwendo kasi kiasi cha kuwashangaza, lakini wakati wakihamaki tayari gari hilo lilimshinda dereva katika kona kali na kuingia moja kwa moja katika ukuta wa nyumba. Katika tukio hilo, mama mmoja na mtoto anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 7 na 10 wamejeruhiwa vibaya na kukimbizwa katika hospitali ya Bugando. Mmiliki wa nyumba hiyo Bi Ratifa Farijara anasema hii si mara ya kwanza kwa tukio kama hilo, lakini ameiomba serikali kuweka vizuizi ili kusaidia kupunguza ajali.
Mara ya kwanza hii nyumba imegongwa vibaya sana. Iligongwa na gari ilikuwa inapanda ikashindwa, ikaigonga kwa nyuma. Mambo hivyo tumejenga, na yule aliyojenga pia akawa ameshindwa, tukajenga wenyewe tukamaliza, lakini hawakutusaidia chochote. Wakati wanajenga hii barabara, nimwambia jamani, tuwekeni hata kitu cha kuziwia, maana hata gari ikija ipate kitu cha kuziwia. Hawakufanya lolote. Serikali ndio yenye uwezo, nitafanya nini mimi? Sio la kwanza, hili ni la pili. La kwanza pia iligonga nyumba ile nzima yote, nyanga nyanga, vitu vyetu vyote, ma TV, manini, magasia, makabati, kila kitu. Afadhali leo ni hivi, lakini vile vilikuwa vya ndani vyote mpaka leo vingine vibovu. Hawakufanya chochote.
Inasemekana dereva wa gari hilo ametoweka katika mazingira ya kutatanisha na haijajulikana alipo, japo jitihada za kumtafuta zinaendelea. Salum Jumbe ni mmoja kati ya mashuhuda wa tukio na ndiye aliwapeleka majeruhi hospitali.